Nakumbuka ushuhuda mzuri wa mama mmoja aliyekuwa akiumwa sana ukimwi, maana alichoka, alikuwa ameacha hata kutumia dawa ARV. Nilipomtembelea nyumbani kwake, nikakuta amelala kitandani, amekonda, yuko kitanda kiko flat kabisa. Then bila kuchelewa nikamwinua. Wakati huo alikuwa akatoka mate kwa wingi sana, mfululizo, nafuta na kitambaa. Then nikamwinua kichwa, nikachukua kachupa, nikaweka matone matano mdomoni, then nikamwacha alale. Cha ajabu, baada ya kuweka matone matano, mate yakaacha kutoka. Then baadaye nikamwandalia chupa moja, nikaacha pale, nikamwambia anatumia kila siku kabla ya kulala. Nikamwacha pale. Then saa 5 usiku, saa 4, saa 5 alinipigia simu kwamba yule mgonjwa ameamka anakunywa uji. Sasa mtu ambaye alikuwa hali, baada ya masaa 8 9 anaanza kunywa uji. Then nikaenda asubuhi kumwangalia, nikamkuta ameamka ananipokea vizuri. Niliona uwezo mkubwa sana sana wa PC1 kufanya kazi. Alikuwa amestaafu kutoka kazini, sasa hivi ni mzima, ameajiriwa upya, yuko kazini katika factory ya tumbaku. Maana alifikiri angekufa na yeye alijua angekufa, lakini afya yake imerudi.